Wanataka kurape governor. Kawira, hata ungetoka hapo na panty upige kelele useme mtu alikuwa na kurape, tungekuja hapo mbio sana. Walikuwa wanataka kurape governor. Watu wa Meru pia ni kama wame confuse hii ni form 1 ama sijui ni nini. Wamekula jaba mpaka waka confuse. How comes mwanaume mtu ako na ndevu kama mimi na uko na chest, unaweza pia bibi mimba, uitwe baba nani, unaenda kwa nyumba ya governor kama ameshalala. Kwani walikuwa wanataka kurape governor? Kawira, hata ungetoka hapo na panty upige kelele useme mtu alikuwa na kurape, tungekuja hapo mbio sana. Yaani kuenda kushika mtu unaenda usiku, wameweka mama, hata mama hawezi saa hii mama alianza kunona nona, saa hii tena mama ameanza kukata weight. Kawira ni pastor, hawezi uwa mtu. Hata kama umeua mtu mmoja hujafanya mbaya. Sometimes umeua mtu mbaya, mtu mmoja ukiua umeua mwizi, si mbaya. For example, tukipata mtu sahii ameua Ruto, tunasema Mungu asante juu ameenda. Watu wengi wanalia na jina yake, eh? Kuna wengine wanakufa na sababu, na kuna wengine wakikufa tunalia. Mtu kama mimi sahii nikikufa watu watalia juu unatetea raia, lakini mtu anafanya ulale njaa, mtu anafanya wewe huwezi lipa school fee, anafanya huwezi pata kazi. Mtu kama William Ruto haki hata akikufa kuna mtu atalia, hatuwezi lia, tutasema tu rest in peace, kaa hapo kaburini, tupatane one day one time, Mungu akirudi, na akirudi bado tuko na wewe. Tunauliza swali mbele ya Mungu. Sahii sasa, kesho ni shule. Ukiona wazazi wameconfuse, ana kitu ya kukula kwa nyumba, mtoto anafaa aende shule. Sasa tutakaa na watoto kwa nyumba ama watasoma? Kama yeye alisoma, anajua kuandika. Wife hawezi na mpango wa kanda, anajua kusoma. Na sisi watoto wetu wataenda wapi? Tutakaa na watu kwa nyumba na pesa kuna, watakula nini kwa nyumba pia? Ukimwambia mtu anaona hata anaongea mbaya. Tax tujakataa kutoa, tunajua tunatoa tax, lakini make good use. Wewe kazi yako ni kuchukua tax zote kupelekea wakale wakule naye huko Christmas huko Sugoi. Sisi tunabaki hapa kama tunahangaika. Sasa tena umeanza Januari, utasanya utasanya utasanya, ikifika Desemba unasikia sherehe huko huko na hakuna hata kabila alienda. Nilimwambia Wakikuyu wajipange. Wakikuyu pia sijui wana confuse wapi, though binadamu confuse, lakini unaangalia sasa unaona Wakikuyu wanapigana peke yao, wanasema watoto yao ni Mungiki. Mtoto umepeleka shule, amesoma, umekaa na yeye for more than 20 good years, mtu anakuja anasema mtoto wako ni Mungiki. Hata kama ni wewe utafeel aje? Wa vijana wana kazi. Sasa wewe una kazi, uko njaa, umepata mtu ameweka simu yake vibaya, utachukua ama utachukua? Utachukua juu ameweka vibaya. Wale wa vijana si Mungiki. Wa Kenya tuko njaa, wa vijana wana kazi. Mtu amesoma mpaka amegraduate, ako na akili ya kutosha hata ya kukuwa president, alafu unamwambia amepata group ile vile wanaweza pata pesa. Wa vijana siku hizi tukisikia mkutano iko mahali, ndio maana uko mahali tunapata pesa, tuna survive nayo. Hiyo ndio the reason why tunamwambia Raila, kama huwezi leta maandamano baba, leta mkutano kila wiki kwa mara ngapi? Nne. Nne. Na within Nairobi tu, juu Nairobi ndio vijana wako wengi. Tukienda tunafagia, tukienda tunafagia. Hiyo ndio tuta survive. Juu hakuna kazi. Kazi ni kuchukua, tuuze na tu survive. Tungoje the second coming of Messiah.